Niffer? Ni kwa nini na kwa kosa gani?
Asipoomba nitampeleka mahakamani kwa kusema kuwa sisi wafanyabiashara vipodozi vyetu ni fake. Hata wadogo kuna vilio vyetu tunapaswa kumweleza mama.
Unatamani kukutana na rais.
Yaani kama ananisikia Mama Samia, na hamu ya kukutana na wewe. Kwa nini mnadharau sisi wadogo? Hamutupi nafasi ya kuonana na nyie? Sisi tuna ya kwetu moyoni. Sisi hatuna moyo. Tuna moyo pia na tuna changamoto zetu pia.
Na nyinyi sasa wafanyabiashara wa Kariakoo, baada ya kuona kwamba Niffer kama kweli amesema vipodozi vya Kariakoo vyote feki, mmechukua jukumu gani?
Tumemwomba aombe kwanza shirika la viwango TBS kama kawazalilisha. Kwa binafsi kama kawazalilisha. Umeelewa eh? Akimaliza aombe wafanyabiashara wa Kariakoo, samanini, ulimi unapotea, mimi naweza kuongea ndio hata mimi sijakamilika. Kuna saa naweza nikaongea kitu nikaliona niko right, kumbe nimemuuzi mtu.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nimetembelea Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani, ambapo nimekuja kwa mama Bonge Sinyaa Kimambo mwenyewe kabisa, mwenye jiji lake la Dar es Salaam, muuza vipodozi maarufu hapa Kariakoo, kupiga naye story mbili tatu. Habari yako kwanza mamangu?
Mzuri.
Umepoa leo.
Ah, nimechoka na maneno ya Insta mimi.
Yana nini tena maneno ya Instagram?
Si hao wasiojielewa maneno maneno wanaongea ovyo.
Wanasemaje?
Kama hivyo sijui kimepanda kimeshuka. Yaani basi tu tunajua vijana wa ovyo
Wanakuvuruga.
wananivuruga, afu mimi sivurugiki, watajivuruga hao wenyewe. Mimi saa hizi niko ofisini napiga zangu kazi, watajijua hao waliokaa nyumbani kuingia kwenye Insta kuongea mambo ya ajabu ajabu.
Na huwa unaingia kazini kwako hapa saa ngapi?
Saa 12
Asubuhi.
asubuhi.
Hapa kidogo saa hizi kipato kimeingia. Wao watu wanapiga kelele kelele kwenye Insta.
Na naomba wazidi kupiga kelele kwenye Insta kwa vile ndo wananikuza mimi.
Kwa hiyo wakipiga kelele kwenye Insta, wewe unakuwa mkubwa zaidi kibiashara.
Ndio wafanyabiashara ambao wanijui. Yaani hao nawashukuru sana tena kwa vile wananisaidia watu wanaingia kwenye huko Insta wanajua kumbe yule mama anafanya biashara hii tunaitafuta. Kwa hiyo mimi naingiza.
Mama Sinya, mimi bana nimekuja ili tuweze kuzungumza. Nimeona jinsi ambavyo kwenye Insta kulivyochangamka huko, kwa maana kwamba wafanyabiashara mmeonekana mna malalamiko, na wewe pia nimeona ukimlalamikia Niffer. Niffer kwani kafanya kosa gani kwa wafanyabiashara wa vipodozi?
Niffer hajalalamikiwa. Niffer ni mtoto anatakiwa, tulikuwa tunamweleza Niffer anavuka mpaka wa kibiashara. Unapoingia kwenye biashara, unajua ile biashara na wenzio anayo. Unabidi uwaeleshe watu. Umeelewa? Kwanza hizi biashara zenye mils na gram, unabidi umueleshe mtu hii gram fulani, gram fulani. Hata mteja akija kwangu namwambia unataka hiyo hii movie tea ni ndogo kiasi fulani, hii size hii kiasi fulani, hii size fulani. Nataka dawa mafuta ya dread, nitamwambia madogo, makubwa, size ya kati. Umeelewa? Sasa Niffer ameingia kwenye biashara, tujakataa anatafuta riski. Umeelewa? Kama watu wengine wanavyotafuta, hata mimi ninavyotafuta, sawa? Kila mtu anajua anavyotafuta riski, lakini ule mtoto anazidi kutokana, anaongea vitu havipo, alafu anakandia biashara za watu, anasema biashara feki. Hizi biashara zinapita kwenye tume ya ukaguzi. Umeelewa? Kwa maana anafanya hata wale maafisa wanaonekana sio wafanyaji wa kazi. Huko vizuri unanielewa? Inaonekana wale maafisa sio wafanyaji wa kazi, anawadharau. Na pili, yule mtoto hatumii mtaji wake. Hata mimi ningekuwa na uwezo mtu nikafanya kazi pa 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 nikapewa hela, unaingiza hata upate 2000 ni hela. Kwa vile nitauza pisi nyingi, kwa hiyo 2000 nikiuza hata pisi ngapi, nimeshaingiza hela hata milioni 20. Je, kama anaweza kuingiza milioni 40 kwa siku moja, sio vizuri atangaze kwenye TV, kwa vile kwenye hivi vyombo vya maista. Labda nimueleweshe, kuna TRA, kuna nani, unaelewa? Serikali ina mkono mirefu. Mwisho utakuja kublokiwa hela za watu. Utaenda wapi? Uzikatie ushuru? Fanya biashara yako kwa siri, amekuta watu kwa siri. Umeelewa? Unajua kabisa hata ile biashara ya resti.
Yule ni dada yako, umekuta ile biashara ya kwake. Kuna sababu gani? Au nimekosea?
Kafanya nini kwa Resti?
Kwa Resti kaenda kutangaza sabuni ya Resti, alafu anawaambia watu ile usijue watu wanabadilisha kopo, wanabadilisha mfuko, wanatengeneza hii ndio OG. Sio vizuri, hapo kakosea tena sana. Kwanza ulimi umeteleza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka kumwambia kuwa mkanye, alafu sisi tunapata shida kwa maana biashara toka inaporomoka kutokana na nini? Hakuna mauzo. Watu wanaona yeye ndo anamwambia mimi natetea wanyonge, naenda kutafuta. Lakini sasa Tanzania hawajui kufikiri, yule anacheza na akili yao. Kwa hiyo inakuwa kama sisi hapa tunalipa kodi, tunalipa nini, tunakuwa hatuna faida yote tunayofanya. Toka jana sio kuja umekaa hapa umeona kitu gani zaidi ya hicho kiboksi changu nimekitoa hapo.
Kwa hiyo wewe ulijuaje kama Niffer ana mtaji ila ni pesa za watu tu?
Si ndio anavyoambia ingiza hela, ingiza hela, ingizeni hela haraka haraka, ingizeni hela namba hii, namba hii. Kwani si serikali wanaona kule kwenye Tigo hela zinavyoingia?
Anawachangisha wateja.
Mwenye pisi 1, 2, 3 kila mahali. Alafu pia Niffer ajua anaharibu biashara za watu. Kuna watu wameagiza mabrenda, rafiki yangu. Mume wake amepata stroke kwa ajili ya Tifa. Wa huyo Niffer, sijui Niffer. Mume wake kapata stroke kwa ajili ya Niffer. Brenda alikuwa anauza 70,000, elewa yeye ana duka, analipia kila kitu, amekopoa container. Kafika Niffer anauza Brenda shilingi 45,000. Utaenda kwenye 70, utaenda kwenye 45. Kuna sababu gani? Kuna sababu gani unatangaza bei? Wateja wangu karibuni, karibuni, mimi ni Niffer, nimeleta bidhaa hii. Njoo inbox kama unataka, sijui tuongee. Karibu. Dovu ya shaje yapi?
Join box
Unaona, njoo inbox. Anabonga na mteja wake, anaongea na mteja wake, anampanga, anakubali, anamtumia hela. Hakuna sababu ya kuongea. Kaenda kwenye mawigi. Mawigi anasaidia dada zetu. Kuna dada walikuwa dada poa, sasa hivi wamepata mitaji yao, wanauza huku barabarani. Anaenda kuharibia bei. Kwa nini? Bora basi upate mtu wa jumla anachukua 200, 300 mpaka pisi moja. Uone kani hiyo ni biashara kweli?
anauza Niffer.
Anauza Niffer. Hiyo sio biashara.
Kwa hiyo malalamiko yenu sana kwa Niffer ni yapi haswa, ukiachana na hicho ambacho umesema kwamba mtaji wenyewe anawachangisha au wateja?
Yaani malalamiko yetu sisi tunataka afanye biashara, lakini achane na biashara za kuharibu biashara za watu kusema hii hela ngapi, sijui hii feki, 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 feki. Yaani kitu kibaya kile cha kuongea kauli ya feki. Vipodozi vya Kariakoo vyote feki.
Kasema hivyo.
Kasema labda kama mmeona clips ipo.
Na nyinyi sasa wafanyabiashara wa Kariakoo, baada ya kuona kwamba Niffer kama kweli amesema vipodozi vya Kariakoo vyote feki, mmechukua jukumu gani?
Tumemuomba aombe kwanza shirika la viwango TBS kama kawazalilisha. Kwa binafsi kama kawazalilisha. Umeelewa eh? Akimaliza aombe wafanyabiashara wa Kariakoo, samanini, ulimi unapotea, mimi naweza kuongea tu, hata mimi sijakamilika. Kuna saa naweza nikaongea kitu nikaliona niko right, kumbe nimemuuzi mtu. Umeelewa? Lakini ukiambiwa sinyali hapo kuwa sawa, umeuzi fulani mwenzio, nitarudi shoga epoa, nilikuwa na stress, samani. Yanaisha, maisha yanaendelea. Sasa anatishia, oh, nimemwambia mama, nimemwambia mwanasheria wangu. Kwani nani ana mwanasheria? Dunia leo fanya biashara usio na mwanasheria. Anajidanganya, kila mtu ana mwanasheria yake. Mi kwanza kwangu mwanasheria sugu Kibatala.
Na nilikusikia ukisema kwamba utampeleka mahakamani Niffer. Ni kwa nini na kwa kosa gani?
Asipoomba nitampeleka mahakamani kwa kusema kuwa sisi wafanyabiashara vipodozi vyetu ni fake. Narudia tena. Na nimeshaongea, tumeshaongea na mwanasheria. Mwanasheria analifanyia kazi. Kama ataomba tutakusema jamani, vipodozi vya Kariakoo sio feki, tunampeleka mahakamani.
Na kuna clip jana nimeiona Jacqueline Wolper akiwa dukani kwake akamwambia tusiingiliane kwenye biashara jamani.
Ni mtu anajua, ana majukumu, ana watoto wake, analea, analipa kila kitu. Sio Wolper rest.
Wakina Frida Toto, mtu amefungua brand yake. Wewe uje tuko na njaa zako za kutumia, wala uje ukamharibia brandi. Mimi nakupiga kichwa kabisa yani.
Wewe
Ala, na mahakamani nitaenda nimekuvunja hata hicho kichwa, nitakupiga cha kiufundi.
kinapigwaje hicho?
Nakupiga na hapa kwenye utosi, nikung'oa hata jino. Jino liruke huko. Usicheze wewe na brand yako inakuingizia riziki. Mtu anakuja alafu mtoto mdogo anasimama anakuambia feki. Feki kivipi? Atuonesha kwake dukani kwake. Yes, anajuka aje apange duka Kariakoo kama ana ubavu huo. Hapo hapo hilo. Si unaona duka lile? Aje hapo alipe hizo hela. Liko wazi hilo hapo.
Mama Sinya, kwani ukisema aje Kariakoo, wewe frame yako unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Siri yangu no comment hapo.
Wewe Kariakoo ukitaka kuwa na duka ujipange.
Nalipa 150,000. Nalipa, yani kwa kweli hapa ninakaa bure kwa kakaangu. Kama hivi nimfagilie nyumba usiku. Si unaona jioni mimi napiga usafi hapa kote.
Wewe una siri wewe?
Sina siri mimi. Kifua changu hakigandishi na ili joto.
Wewe friji lako bovu.
Friji langu bovu.
Kwa jinsi ambavyo nakujua
Sema akija Kariakoo haizi kuongea ule ujinga aliongea. Watu watamfuata, watakumeza.
ukiwa na maana gani?
Kwa maana watu watafika watagombana na wewe, watakuletea biashara zao waweke hapo mlangoni kwao. Na vitu ni vile vile vimefanana. Yaani mimi kwa kweli namsamehe kama mzazi, kama mtoto. Niffer amekosea. Wadada wanafanya biashara mpaka China, wanasema pochi njooni njooni njooni. Wanaangalia kile kitu ambacho hawafiki kwa kitu fulani mtu anacho. Yule Remsiki mbona anauza vitu vyake? Mimi nilinunua kwake Brenda, akaniambia napika mapaka makande. Kufika ni awali. Lakini nikaona kani ushapu wake kanikoroga.
Ni ushapu.
Ushapu huo, lakini katumia keshi yake. Container anashuka pale ni ya kwake. Uko vizuri? Hajai kumwambia njoo leteni Brenda ya. Ametangaza biashara yake na brand yake. Sio nitawaagizia, nitawaagizia, hakuna kitu kama hicho bwana. Ni malalamiko yetu tu, afanye biashara lakini asipende kuharibu biashara za watu, kusema biashara ya mtu mbovu, hii ya kwake ni nzuri kwa vile hana duka hela vipodozi.
Na utaratibu wa duka kama la vipodozi unatakiwa uwe na leseni ya namna gani? Yaani unaweza hapo ukachanganya ukauza vitu vingine tofauti na vipodozi.
Hakuna, serikali imemuona kama ni mtoto anahangaika. Lakini kileseni yeye ana leseni ya nguo. Hana leseni ya Brenda, hana leseni ya pochi, hana leseni ya vipodozi. Serikali imemuona kama ni mtoto anatafuta riziki.
Kwa hiyo kama mama unatamani umwambie nini Niffer?
Natamani nimwambie Niffer, mwanangu, watu hawaendi hivyo. Kaa chini, unakurupuka vibaya. Kaa chini, jitathmini ulipokosea, jirekebishe, endelea na maisha, piga kazi.
Tukiachana na Niffer, mastori ni mengi. Unapokutana na Mama Sinyaa na Gabi Mtanzania, mastori yanakuwa mengi. Hivi mtu ili uitwe mtoto wa mjini unatakiwa uwaje?
Mimi naona uwe kama Niffer. Uwe kama Niffer ndio unakuwa mtoto wa mjini, ndio anataka micharuko charuko vile. Alikuwa anauza hapa wali hapa Kariakoo, ana adabu kule kwa David Sportwear. Ana adabu kabisa, sijui kala labda ni maji ya Dar es Salaam ameshamzidi.
Niffer.
Unajua maji ya Dar es Salaam ukianywa sana anakuchachua. Ndio maana hata sisi tunakunywa kidogo kidogo.
We. Mbona maji ya dawa watu wanasema wengine wakinywa wanakuwa weupe, wanapendeza.
Yani maji ya Dar es Salaam ukinywa mengi si unachachuka unakuwa ndio hivyo.
Tumeona vyama vya siasa. Hii kama mama unaizungumziaje?
Hapo no comment kwa vile mimi ni CCM. Sasa mimi ni CCM, wale ni Chadema, siwezi kuwajibia. Mimi ya kwangu akija nitaenda maandamano yangu na mimi. Chama changu kikiwa na problem nitakiongelea chama changu. Rais wangu akiwa na problem nitamuongelea rais wangu. Kwa hiyo mimi siwezi, yani sina no comment hapo mambo ya maandamano kwa vile mimi ni CCM.
Na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio ameruhusu maandamano ya amani na watu wanaandamana na wakiwa na amani, wakimaliza maisha yanaendelea. Unamzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Jamani nikwambie, mama ni mama tu. Mama anajua kulea watoto wake. Ndio maana tunasema mama yetu aendelee miaka hata 40. Kwa vile mama ana utu, anajua wale ni watoto. Mtoto akitaka kucheza mpira huwezi kumnyima. Ukimkataza usicheze atakuona mbaya. Ndio maana mama akaamua wafanye wanavyoweza. Hakuna mama kama sema marais waliopita hawakufanya vitu kama hivyo. Hebu fikiria, Mama Samia ni mama jamani. Mwacheni ule mama. Mwacheni ule mama atambe, acheze. Yaani mwacheni. Kama ukisikia mwanamke siku wanawake Tanzania, mimi nimempa Mama Samia. Ni mama ana utu, ana upendo. Mama, tunakuomba basi na sisi watoto wadogo wadogo hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, utuangalie kwa jicho la pili na utupe nafasi ya kuongea na wewe. Hata sisi tunataka kuongea na wewe. Sio lazima aongee na hao wakubwa tu, hata wadogo. Kuna vilio vyetu tunapaswa kumweleza mama.
Unatamani kukutana na rais?
Yaani kama ananisikia Mama Samia, na hamu ya kukutana na wewe. Kwa nini mnadharau sisi wadogo? Hamutupi nafasi ya kuonana na nyie? Sisi tuna ya kwetu moyoni. Sisi hatuna moyo. Tuna moyo pia na tuna changamoto zetu pia. Tukiziongea hazifikiwi, hazisaidiki. Tunataka tuonane na mama.
Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ni chama chako kimemteua Paul Makonda kuwa msemaji wa chama hicho, katibu mwenezi na itikadi. Unazungumziaje utendaji wa kazi wa Makonda tangia aanze kwenye nafasi hiyo?
Kwa kweli namsifu kakaangu Makonda, mdogo wangu, sio kakaangu. Yule ni mdogo wangu, labda kicheo nitamuita kaka. Anafanya vizuri. Makonda, tunakuomba na sisi wadogo tukuone, ambaye hatuna nafasi, au njoo tupigie promo yetu na sisi tukupamfomie, tuje tutete.
Nataka kuperform mbele ya Makonda.
Hata akinipa nafasi ya kuperform mbele yake nitaperform, kwa vile mimi naongea ukweli, siongei pindo pindo, konda kona. Akiniita nitashukuru, kwa vile akiniita pia chemba,
Makonda.
nitaongea mengi.
Na kwa nini Mama Sinya huwa anapenda chemba?
Chemba unatapika, yani mpaka kile kinyongo cha kijani kile kinakuwa kimeshika hapa chini, ndio unakitamka. Kwa vile nitakapokupeleka chemba, sikupeleki chemba uongo,
Chemba ya ukweli.
ya ukweli, na utanishukuru. Hii madini mbona sikuisikiliza siku nyingi?
Mama Sinya kimambo.
Ukisikia Tanzanite ni hapa.
Tari.
Fire.
Ni kitu gani Watanzania wakijui kutoka kwako kama mfanyabiashara?
Napenda niwaeleze Watanzania, mimi sitafuti. Wengi wanasema eti mimi natafuta, mnaita nini hichi cha watoto wa mjini? Kiki kiki. Mimi sio kiki, mimi ni double kiki. Mimi wasionijua wananiona huko kwenye my Instagram, labda wanijui. Mimi yani na roho ngumu kama ya paka, hata paka hakuti ya kwangu. Na ninaongea ukweli uliotingishika, simuogopi mtu, na mheshimu mtu, lakini kitu kinachoniuzi mimi roho yangu nitakisema. Pia naombeni nafasi jamani,
Nafasi ya nini tena?
hata ya nani ya kampeni, yani eti kampeni hivi hivi kupangua pangua hivi, huyu wa Mtwara, huyu wa Kigoma, huyu wa wapi, pangua tu.
Wewe unataka kupangua watu.
Yani na hasira, namuomba kama mama hana muda amuombe Makonda aniite, kwa vile nitakuja kuuliwa bila sijatema nyongo yangu. Natishiwa sana mimi,
Nani anakutisha Mama Sinya?
ambao wanajua na nyongo nao.
Kwa hiyo una kitu kinakukereketa hapa.
Yaani kama ulivyokigusa hivi naita Red Bull kishuke tena, afu kitapanda baadaye.
Mama Mama Sinya una mambo sana kama jina lako.
Mimi napenda CCM ni chama changu na nitazidi kumpenda mama yangu, nitapenda viongozi, wabunge nao watutembelee, madiwani watupelekee. Yaani kuwe na shamra shamra, vipi mama, mbona tunasikia mambo yako ni mengi? Hebu tueleze basi na sisi. Hawaoni, wanatuita oh lele lele, wanadharau watu.
Mama Sinya, ni muda mrefu sasa haupo kwenye ndoa. Ni kwa nini? Muda umepita
Siwezi.
zaidi ya miaka 10 sasa.
Siwezi. Wanaume wa sasa hivi wanaolewa.
Unaolewa?
Hawajihangaishi yani. Wanataka feni.
Unataka?
Feni wapepee. Mi toka saa 12 niko Kariakoo. Nimeshapita na mtaa, nimeingia kanisani, nimeimba, nimemaliza, nimefungua duka, nimemaliza, nimesurvey biashara vipi, nimemaliza, nimeshatangaza neno la Mungu, nimemaliza. Haya, nitaweza wapi mambo ya wanaume tena? Nimeshacho hapa nilipo, nimeshajichokea chwe.
Lakini si mwenzako wa kutulia na kupanga naye maisha.
Hamna kupanga maisha, ataenda benki kukopa yeye. Ukishakuwa na mkopo hivyo vitu unatupa huko. Mkopo wenyewe tayari ni mwanaume. Mkopo wa benki tayari ni mwanaume. Tena uje uongeze mwanaume utakuwa una nguvu ya ziada.
Kwa hiyo mkopo wa benki ni sawa na mwanaume.
Tosha, tosha. Na kueleza mdogo, mkopo wa benki tayari mwanaume tosha. Ukiwa na mwanaume utakuwa una nguvu ya ziada. Ndio unatakiwa uitwe malkia wa nguvu.
Lakini nadhani rafiki yangu Jamila anatamani kumuita baba mtu, lakini hujampa hiyo nafasi. Huoni kama umtendei haki mtoto wako?
Alikufa na gari la Machenza Mombo. Nilisahau kukualika kwenye msiba.
Ilikuwaje?
Sijui mimi nilitoa tu taarifa ameanguka na gari la Machenza.
Mama Sinyake mambo. Mimi nataka nijue starehe yako kubwa kabisa ni ipi baada ya kazi?
Stari yangu kubwa niingie Instagram, niingie kwa wateja wangu huko Dubai, niongee nao. Kuna kaka yangu mmoja yuko huko anaitwa Keri, nimpigie zunguka, nirudi, niende kwenye sherehe hizi za kwetu na ninywe kienesi changu, maisha yaendelee. Si unajua alafu toka nimeumwa mimi sukari, starehe nimepunguza kidogo. Kwa vile si unajua sukari haitaki eka eka. Sukari haitaki eka eka kadedi.
Ujana wako ulikuwaje? Makuzi yako ya ujana kuanzia kwenye miaka 20, kwenye ule usichana na nini?
Sisi Moshi wakakusoma ni sasa hivi watu wamesoma. Sisi nimemaliza darasa la 7 mwaka 85. Ukimaliza darasa la 7 unaambiwa unaenda kutafuta maisha, unaenda huko boda kupiga debe kwenye mitumba. Nimekulia kwenye kutafuta pesa, kufundishwa kutafuta pesa, kuheshimu wakubwa. Lakini nilipokuja Dar es Salaam nikakuta kumbe wakubwa waheshimu hiyo, kama kule kwetu wakubwa hawana adabu. Kwa hiyo naona unamvunjia adabu, unapita zako.
Ukiwa na maana gani ukisema hivyo?
Mimi ukija kwangu kistaarabu, tutaenda kistaarabu. Ukija bila adabu, nitakuonesha mimi sina adabu mara tatu. Kwa vile Dar es Salaam wenyewe ni changamoto, kuishi hapa Dar es Salaam bonge la changamoto.
Tatizo gani ulipata baada ya kuingia Dar na ukijua kwamba Dar kuna watu wenye heshima, ukija kugundua kwamba hakuna heshima hata kwa wakubwa?
Wenye nyumba kwanza walikuwa wananyanyasa wapangaji. Nikafikiria huyu mtu ananyanyasa na kwetu tumeacha nyumba, kwa nini? Hicho kitu kiliniuma sana. Niliwahi kumvunjia mwenye nyumba heshima mpaka na watoto wake. Mpaka mkuu wa kituo cha Oysterbay alicheka mwaka 1998. Nilipeleka nyumba nzima. Yule baba akaniuliza, mwanangu usiupunguze? Nikamwambia acha tu niende nao wote mahakamani, wamekuwa kero. Kodi haijaisha, wameshaanza kufungua mlango, wanaleta mtu hapa, bado hata mwezi. Wanakwambia mfungulie huyo mtu angalie nyumba. Sasa kodi yangu haijaisha, kwa nini unifanyie hivi? Wenye nyumba Dar es Salaam pia ni kero sana. Mimi ni kwa mimi na kwangu sasa hivi. Huko kwetu Moshi, mpangaji mimi anakata miaka 3 hajanilipa kodi. Mwezi hapa Dar es Salaam, hata hapa Dar hapa. Mpangaji nimemtoa mpaka nikauza nyumba na mdai milioni 10.
Wewe.
Kabisa. Niliuza nyumba na mdai milioni 10.
Hana jinsi ya kunilipa la nini. Apambane na huyo anayekuja huko.
Mama Sinya kumbe ni mtu mmoja wa mwenye imani sana ndani yako.
Ukiuliza watu wanaonijua mimi na imani na huruma, nampenda Mungu, nasali sana. Ukinichukulia hivi utasema jamani mama mshenzi sijui ni, lakini hapana. Mimi kwa Jumapili lazima niende kanisani mara mbili. Naenda kwenye kanisa nililozaliwa mimi KKT. Nikitoka hapo napenda sana kwenda kwa Mwamposa kupoteza muda wangu kumuomba Mungu. Yaani huwezi kunikuta kwa Mwamposa siku ya Jumapili. Aulize popote, angalia picha za Mwamposa unikosi. Nabeba kiti changu hichi kikubwa cha dukani Jumamosi kama leo naweka kwenye gari. Kesho naondoka nacho kanisani, Jumatatu narudi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kanisani hakuna kiti ambacho cha saizi yako wewe mpaka uchukue kiti chako special cha dukani.
Vile vidogo vinavunjika.
Wewe unavunja viti.
Kanisa litapata hasara. Kuna siku nilikaa nikashuka nacho nikaona baki bovu kama mara tatu, nikaona natia kanisa hasara.
Na vipi sasa ukienda kuwatembelea ndugu na marafiki majumbani kwao, huwa unakwenda na kiti chako?
Napendaga sana hata nyumbani kwangu nakaa chini. Hata mara nyingi unakuta nimelala hapo chini dukani. Napenda nipate baridi, nipate amani na moyo wangu, lakini hakuna kitu kinaniita kama mtu anatukana Insta.
Watu wanakutukana Insta.
Watu wanatukana, unakuta mtoto mdogo anakutukana. Kila matusi kila mtu anayo. Wewe unaweza kujifanya unatukana, mimi nikakuta mimi ni zaidi yako wewe. Kama unaona huwezi kucommit kitu kizuri, pita.
Pita huko.
Pita huku, binadamu. Hujui kesho yako ni wapi itaangukia. Mimi nawakanya hawa vijana, kama wameona Niffer anafanya vizuri, basi wafanye kama Niffer, kuliko kuwa mizigo kwa wazazi wao. Wamwige Niffer. Ndio maana nawaomba vijana Isa, mnijui jamani. Usiomjua msamini basi kidogo.
Umekuja Dar es Salaam mara ya kwanza, ulipanga na uliwapeleka watu mahakamani baada ya kufungua chumba chako kabla ya kodi yako kuisha. Ikaisha hiyo kesi. Sasa hivi umejipata, umejitafuta, umejipata. Una nyumba ngapi mjini?
Oh, lo, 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 Edi naomba uniache. Sina nyumba.
Nitaanza kuzitaja mimi.
Sina nyumba mimi jamani. Naogopa watu wa East wataongea.
Nitaanza kuzungumza.
Mimi sina nyumba jamani Edi, nieleze mambo ya chama, nieleze mambo ya Mama Samia, nampenda na mlavu mama yangu.
Hatari hatari.
Alafu nilikuwa naomba pia ombi langu. Unajua mambo ya ardhi kuna mwingine hana uelewa. Nilikuwa naomba Jerisila. Kuna mtu alinunua nyumba akapita serikali za mtaa, alinunua labda uwanja akapita serikali za mtaa, ukaona serikali za mtaa ndio umemaliza kila kitu, au unasemaje? Ukamalizia serikali za mtaa, yule mtu hayuko tena na nyumba ina hati, kiwanja labda una hati, umenelewa? Unakuja unaambiwa kamtafute yule aliyokuuzia. Yule aliyokuuzia utampata wapi? Tayari mlishamalizana. Kuwe na ofa ya watu kama hao. Tunatiwa wakati mgumu jamani, niwaambieni. Unakuta mtu anakwambia habari uzielewi wala hujui wala utajui utazianzia wapi. Unakuta mtu umenunua kitu chako ukujua ulikuwa na hela yako ukasema ngoja nikanunue. Mkamaliza mambo yote ya mwanasheria ya kila kitu, alisaini yule mama. Sasa unafika labda kwenda kubadilisha kile kitu kiwe kwenye jina lako, unaomba kamtafute yule mtu, mtampata wapi? Una jinsi ya kumpata. Serikali itatusaidiaje watu kama hao? Kwa vile naona matatizo yatakuwa mengi. Na pia wale tunatakiwa kama serikali za mtaa ziko na yule mwenyekiti yuko kwenye cheo chake au yuko sehemu yake, atokee asaini ile sehemu badala ule muuzaji, kwa vile kuna sehemu zao barua anazotoa.
Unalizungumziaje penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Inasemekana wapo kwenye mahusiano.
Nimeshachoka. Diamond ana watu wengi. Mimi namuomba tu atulie na Zuchu amuoe basi, ni mzazi amuoe Zuchu.
Anastahili kuwa wife material Zuchu kwa Diamond?
Mpaka wakaenda wakapanda kwenye kitanda, si tayari walikuwa wameshapendana. Na huo upendo huwe basi wa mke. Mambo ya zinaa haifai. Ramadhani hii
Pointi 3. Unamzungumziaje Mwijaku?
kajitahidi, kafanya vizuri, Mungu ambariki. Nataka nichambwe na Mwijaku.
Juma Lokole, urafiki wenu bado mnaendelea nao?
Hey, Juma nakuita mara tatu hapa kwa Edi. Nakutafuta Juma. Juma ni mjomba wangu, lakini kuna mali ananikosea. Juma nakutafuta, mtampigia Maimasa uje mwenyewe, duka unalijua, tuyajenge tusiyabomoe. Mi shangazi yako nakutafuta.
Kumbe shangazi yake Juma na usemi.
Juma mjomba.
Bwana Juma unatafuta Juma Lokole, unatafuta na shangazi yako.
Hata mimi Juma unaniponda shangazi. Mimi shangazi yako wa damu unaniponda Juma. Wallahi Dar es Salaam imeharibika.
Kaanza kukuponda Juma Lokole.
Mpaka shangazi yake Juma, kipi ulichopewa mpaka umsaliti shangazi? Na haya tutakutana kwenye jamvi la ukoo.
Bwana, mimi sina mengi sana ya kuongea na Sinyaa Kimambo, mama mwenye machachari yake, mfanyabiashara maarufu hapa Kariakoo, mtaa wa Jangwani na Mafia. Ukiuliza toka Mama Bonge umefika. Mimi ni Gabi Mtanzania, soiba wake wa karibu kabisa. Edi kama Edi, sina baya, nimenyoka.
Baya, una baya jirani, wenye baya watajiju. Mi ndio niko vile vile.
Uko vile vile.
Ukitaka sema, ukitaka acha, unisaidii lolote. Mdomo mali yako.
Maneno kuntu hayo. Nyuma ya
Mdomo jumba la maneno. Mdomo jumba la maneno, sijui ameimba tarabu, sijui tarabu mchaga mimi.
mdomo jumba la maneno.
Oh, ukitaka yaongele. Alafu sina muda wa kukaa vibarazani kumdiscuss mtu. Na muda wa kukaa kibarazani mteja anione ni muimbisha aingie.
Piga kazi mwanamke.
Maneno mjini hatakiwi, kodi za nyumba, mambo mengi mjini. Huu muda wa kukaa kuchati Insta hiyo. Mambo ya Niffer ameshaisha, ameshapitwa, tumemweleza, ameelewa. Unakuta bado mtu anaingia kwenye peji yako. Ngo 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 ngo. Nitakublock na kupa na jibu huko huko.
Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.